Mtakosea masharti, mtasababisha mpango wa kumpata ndugu yenu uwe mgumu. Haya, twendeni.
Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
Ninataka niwapatie kazi nyingine nzuri sana ya kufanya.
Ikazi?
Ndiyo.
Ikazi inde?
Hamuhitaji kuwa kama mimi.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli.
Mugabo ikazi.
Sasa kazi gani huyu anatupatia huyu?
Iyo niyo kuroga.
Wewe ngo nini? Yaani akitupa ya kuroga napunguza kitambi. Wewe subiri tu. Wewe.
Ivyurire.
Vijana wangu, karibuni sana. Pia mmekuja muda mwafaka. Kuna dawa nitawapatia ya kupaka ili muweze kwenda kumtafuta ndugu yenu. Mganga anasaidia, anasaidia watu. Mganga anasaidia, anasaidia watu. Kama nilivyoambia, kuna dawa za kupaka vijana wangu. Hii ni kinga nawapatia ya kuwakinga huko mwendako. Leta mkono. Na wewe kijana, leta mkono. Nawasaidia, nawasaidia. Hiyo ni kinga nimewapatia. Na badala ya hapa mnatakiwa mwende katika msitu wa Ikizu ili kusudi mkamuokoe ndugu yenu.
Mganga, tutapajuaje sasa huko msituni?
Mtaongozana na binti yangu Upendo. Yuko hapo nje amewasubiria. Na ili mfike huko mwendako kuna masharti. Na masharti yenyewe ni mawili. Sharti la kwanza, haitakiwi kucheka wala kupiga kelele za aina yoyote ile. Na sharti la pili, haitakiwi kufanya ugomvi wala kumsaidia mtu wa aina yoyote yule, isipokuwa tu mwanangu ndiye anaruhusiwa kwa jambo lolote lile. Na kumbukeni, masharti yanaanzia hapa hapa kilingeni kwangu. Nadhani tumeelewana. Mnaweza mkaenda vijana wangu. Mizage mala.
Haya, twendeni.
Kendi, Elia, mnaenda wapi? Mbona mnijibu? Hawa watoto wanaenda wapi? Hata wanijibu. Lakini si mtoto wa Nungu huyu? Wanaenda kufanya nini? I see.
Barei. Barei, uchawi raha kwa kweli yani. Yaani tumepotea ghafla tumetokezea huku. Mkuu. Naomba isije katokea ukaninyang'anya nguvu, basi nipe hata mwezi huu. Nije nizungukie dunia nile raha za hivi.
Mzee wangu, ukijichanganya ukamwachia nguvu huyu kenge, hatorudi, atazitumia vibaya. Kobiroba.
Sikieni niwaambie, hapa nimewaleta kwa sababu ya kuja kufanya kazi tu, si vinginevyo. Halafu hakikisheni kila mliwezalo, muhakikishe hawa watu wamekosea masharti waliopewa na mganga, maana wamepewa kinga kubwa kabisa nene, ambapo mimi siwezi nikawazuia. Sasa fanyeni hilo kwa haraka, mnasikia? Haya, kila mmoja aende kwa njia yake.
Bahari zenu. Sasa nawasalimia. Eti bahari zenu, habari yenu. Na nyie bana. Nawasalimia.
Tupishe tupite haraka iwezekanavyo.
Hata kama mimi nimependeza. Check. Wewe. Lazima muone hapa nimetupia. Maana kuna sharobaro kama mimi. Mwa mnaangalia.
Nasema tupishe haraka.
Ah, pita mama. Mama kipipisi. Mama, hiyo mkuru. Haki ya Mungu. Hivi kweli mama na mama wewe.
Hawa wapuzi hawa ndio wameshtukia mchezo. Tutakutana.
Mtihani huu mmeushinda, lakini bado mitego mingi sana. Kuweni makini. Nawakumbusha, hakuna kupiga kelele za aina yoyote wala kuongea. Endapo mtakosea masharti, mtasababisha mpango wa kumpata ndugu yenu uwe mgumu. Haya, twendeni.
Leila, ni mimi Kizipu. Mbona unahangaika unakimbia msituni mama? Unasumbuliwa na nini? Nini kinakusumbua?
Namjibu vipi huyu? Na pia nikikaa kimya sitoweza kupata msaada. Da, sijui nifanye nini.
Sasa mbona unijibu? Ah, najua unachowaza. Najua kabisa unamwaza mume wako. Na mimi najua sehemu alipo. Nimemkuta ameketi kule anawaza nalia. Kama unataka nifate.
Nini? Umemwona mume wangu wapi? Naomba unipeleke.
Sasa nilipoongea, yani mume wako ndio umeongea sasa. Sasa mbona ulikuwa umekaa kimya? Haya, fuata nyuki ule asali.
Ikaru. Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona.